Hii ni Knews Habari.
Rais Samia Suluhu Hassan ni miongoni mwa rais bora katika taifa letu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumeshuhudia umekuwa kinara wa utatuzi wa migogoro katika taifa hili. Tumeona umetatua mgogoro wa Ngorongoro. Leo hii umekuja hapa umekwenda kutatua mgogoro wa Mbarali. Itoshe kusema Kassim Majaliwa Majaliwa anatosha mpaka chenji inabaki. Piga makofi. Ukizingatia sifa za kiongozi bora, kiongozi bora moja ya sifa yake lazima asikilize watu wake, lakini lazima atatue changamoto zinazowakabili watu wake. Mheshimiwa Waziri Mkuu, hili ulilolifanya leo hapa, moja, umewasikiliza wananchi, lakini umeenda kulitatua tatizo hili ambalo lilikuwa linawasibu wanambarali kwa muda mrefu. Tulikuwa hatujui kwamba wataendelea kubaki au wataondoka, lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, leo umenirahisishia kazi. Maelekezo ninayompa mhandisi wa maji wa Mbarali, hivi ninaondoka, twende tukaanze utekelezaji wa mradi wa kuyatoa maji Kitambalole na kuyaleta hapa Kapunga. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu, nataka nikuhakikishie, hauwezi kuja hapa Kapunga alafu uondoke wananchi hapa wa Kapunga wasipate maji. Sisi ni wizara ya maji, si wizara ya ukame. Nataka nimtie moyo mhandisi wa maji akafanye kazi. Asipofanya kazi, mimi ni kijana, ukizingua tunazinguana, biashara imeisha kwa maslahi ya Wanakapunga.
Katika maamuzi yaliyofanyika, sisi ofisi ya Rais TAMISEMI tumeahidi kutimiza na kutekeleza maagizo ya serikali kwa vitendo, na sehemu ya maagizo hayo ni pamoja na kupanga vijiji upya, vile vijiji vyote ambavyo vimeondolewa kwenye GN 28. Tunafanya hivyo kwa kuvisajili na kuwapa hati zenu za usajili ili mtakuwa mnakaa kwa amani katika kipindi chote. Wale wote ambao wameathirika, tumeahidi Mheshimiwa Waziri Mkuu, tutapeleka huduma za kimsingi katika maeneo ambayo watahamishiwa. Tutawajengea shule, tutawajengea barabara, tutawaletea na huduma za afya ikiwemo kujenga zahanati na vituo vya afya. Hayo ndiyo maelekezo ambayo Mheshimiwa Rais ametuagiza kuyatekeleza katika maeneo haya. Kwa hiyo wananchi wa Mbarali mmepata faida kubwa sana katika maamuzi ambayo sasa serikali imeyachukua kwa faida yenu wote.
Niwaombe sana wana Mbarali, badiliko lolote ambalo serikali inaenda kulifanya kwa nia njema, lakini kipaumbele kikubwa lazima tuhakikishe tunalinda mazingira yetu. Tumshukuru sana jemedari wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa utashi wake na maono yake kwa ajili ya kuwajali wananchi. Na katika zoezi hili la leo tumshukuru sana Kassim Majaliwa Majaliwa ambaye ameongoza kikosi hichi kazi cha mawaziri wanane kwa ajili ya kuhakikisha Watanzania wanakuwa salama katika upande wa mazingira, lakini na maisha yao yaende salama. Niwaombe Watanzania katika ajenda ya jambo tunalofanya limeletwa kwa nia njema, lakini tutekeleze nia njema ya serikali, lazima tutunze mazingira yetu.
Tunakwenda kuchimba mabwawa makubwa mapya 6 pamoja na kujenga skimu 8 za umwagiliaji kwa ajili ya wakulima hawa ambao Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ametupa maelekezo yake. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mabwawa haya ambayo tutayachimba yatafanya wakulima wa Mbarali, wakulima wa hapa Kapunga mlime kilimo cha kisasa ambacho kitakuwa kina miundombinu bora na kitawawezesha mkaweza hata kulima mara mbili ndani ya mwaka mmoja. Mama Samia oye! Wakulima hawa hawatahangaika tena na maji ya kwenye mto, kwa sababu tutakuwa na mabwawa makubwa ambayo yatahifadhi maji. Kwa hiyo sio mwekezaji au mkulima mdogo mdogo hapa ambaye atakwenda tena kuhangaika na maji kwenye mto. Maji tutakuwa nayo kwenye mabwawa na tutaweka miundombinu ambayo itasaidia maji haya pia kurudi katika mto, lakini wakulima waweze kulima katika hali ambayo itaongeza tija.
Na mwisho wa siku sekta ya kilimo iweze kukua.
Kuna watu wanaharibu zile beacon. Beacon zile zimewekwa ili kutambulisha au kubainisha mipaka ya maeneo ambayo watu wameruhusiwa kukaa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ili wasibugudhiwe na yale ambayo hawaruhusiwi kuingia. Na mawe yale yako mita 500 500, lakini wananchi wa Imara Songwe wanaharibu beacon zile, wameshavunja kama mara mbili na wataalamu wanazirudishia tena. Niwaombe wananchi, dhamira njema ya Mheshimiwa Rais tusiharibu. Ameridhia mmeongezewa maeneo, ameridhia mpaka ubainishwe, mkuza uwekwe ili kutenganisha hifadhi na wananchi. Sasa nia njema ile msiharibu.
Niwaombe sana wafugaji, maeneo mtakayopewa kwa ajili ya kufuga, mkae kwenye maeneo hayo. Ufugaji wa kuhamahama, wa kuzunguka, unaenda mahali unachakaza ardhi, alafu unatoka hapo unaanza kutafuta eneo lingine, huo umepitwa na wakati. Ninyi sasa mkae kwenye maeneo, na hayo maeneo sasa hamtafukuzwa tena, yatakuwa ni ya kwenu. Sasa mkae mtulie, serikali yenu na sisi pia tumeongezewa bajeti. Mama Samia oye! Tutakuja pamoja ili tujenge majosho pamoja na ninyi muogeshe hapo, lakini tutakuja pamoja ili pamoja na ninyi tufundishane namna ya kulima malisho. Malisho yanalimwa siku hizi, usimalize malisho ukakimbia hilo eneo ukaenda sehemu nyingine. Tuna utaalamu huo na wataalamu wetu wanafahamu, watakuja sasa. Maadamu mtakuwa mahali pamoja, mmekaa mmetulia, tutawakuta hapo, tutawafundisha ili tulime malisho.
Wizara yangu Maliasili na Utalii tutakwenda kuweka alama maalum baada ya marekebisho haya ili wananchi wote tuelewe kwamba sasa hili ni eneo la hifadhi na huku ni ruksa kufanya shughuli za kibinadamu. Niombe wananchi tuungane na serikali yetu iliyoko madarakani kuendelea kutoa elimu. Kwanza tusiingize mifugo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumekuwa tunakamata mifugo mingi katika hifadhi na sheria inaruhusu kutaifisha. Mwambie jirani yako sheria inaruhusu kutaifisha. Mwambie jirani yako sheria inaruhusu kutaifisha. Kwa hiyo mifugo isiingizwe kwenye hifadhi. Tukilinda eneo hili lililobaki ni vyanzo vya maji. Maji haya yanakwenda Mtera, Kidatu na kwenye bwawa letu la Mwalimu Nyerere ambako tunapata umeme wa kutosha. Maji haya yanasaidia masuala ya kilimo na nyinyi ni mashahidi. Yanasaidia masuala ya afya, viwanda, umeme. Kwa hiyo tushirikiane ndugu zangu, tulinde eneo hili lililobaki na lililotolewa kwa wananchi tulitumie.
Hii ni Knews habari.